Baba kaenda kukusanya kodi huko nyumba ya Temeke na anafanya fujo kwa wapangaji. Anti Chiku ndo kaenda kuwafuatilia.
He. He. Kwa hiyo kumbe kodi imetoka, si ndio? Mnajifanyia wanaume sana vidume, mmeenda mmeikusanya hiyo kodi sasa. Hey! Da mkubwa, mwanao. Tukae! Jamani tunazikwa huku.
Wewe Siwa. Hebu acha kuzua taharuki na wewe. Nini ambacho unakiongea?
Kwani uongo?
Cholo. Hichi ndio tulichokubaliana tuzungumze. Na kwa nini muongee hivi sasa?
Samee ba mdogo, sikuwaza sawa sawa.
Cholo. Wakati mwingine waza sawa sawa.
Hey. Ka. Ah, hatari.
Kumbe kuna masuala ya kodi.
La haula.
Sasa nasema hivi, wewe unaotoa ushauri wa sawasawa, hakikisha mfuko wa malighafi siku nyingine huachi chumbani kwa mwali. Siku nyingine unaweza ukafanya vibaya.
He?
Na wewe msungo mkubwa wewe. Kama pamekushinda hapa Mwamini, hama. Ondoka nimekwambia. Mjinga mkubwa wewe.
Ah.
Aibu.
Inna lillahi. He? Msiba mkubwa huu jamani. He? Msiba huu jamani.
Chiku. Ona. Umekuja. Yaani funga kama kwenye mali babangu kweli.
Samahani wewe. Mimi leo nakupeleka polisi mwenyewe. Umenielewa?
Dada, pesa hii pesa imetaka kunitoa roho muda sio mrefu.
Chiku, Chiku mwanangu, Chiku ndugu wewe una wewe. Yaani kama sio mimi, Mshingeli angeliuawa hapa hapa.
Samahani sana mama, na asante. Nashukuru.
Si ulisema umezaliwa peke yako wewe?
Huyu mwehu huyu. Tena ni mwehu kabisa, ni mshenzi mshenzi sijapata kuona. Huyu ndo kaka yetu sisi wa kwanza. Si unanielewa? Sisi tumezaliwa sita. Wa kike wanne, wanaume hao wawili, ambaye mwingine ndio yule ambaye umekuja kukabidhiwa wewe. Yule ndo mdogo wetu sisi wa mwisho. Yule mvulana yule ambaye Nasoro wanamuita Cholo Cholo, yule ndo mtoto wake huyu. Huyu ni mwehu. Hebu ona baba yake mwenyewe kamthamini yule, kamuona yule wa maana kuliko huyu. Mimi sitaki mambo mengi. Naombeni niingizeni kwenye gari. Utaiona rangi yangu nyingine.
Hebu libebeni huko.
Libebeni huko.
Jamani, jamani, sasa subiri basi, jamani, nibebeni vizuri basi.
Libebeni huko.
Jamani, nibebeni kifalme.
Mnajua nyinyi hamjaongea vizuri, yani hamjanielezea vizuri. Nielezeni basi nielewe. Kwani imekuwaje na hiyo kodi imefanya nini?
Mashavu, hebu elezea kwanza vizuri. Maana hapo ukumbini tumekumbana na mambo mawili mawili. He? He. Maana jingine zito. Yaani ukiachilia hiyo kodi kuna zito limekuja. Na watu ndani hawaondoki leo wala kesho.
Yaani hiyo mimi nilihisi tu kuna jambo la pili linakuja. Yaani nilijua.
Hebu tukae, kaa kimya kwanza. Kaa kimya. Unaongea nini jamani? Yaani nitakufanya kitu kibaya huo mdomo wako huo, usitoe neno lolote, utakuwa kama umewekwa super glue. Mimi mtu mwenyewe hapo masikio yenyewe nayo haya mawili. Mnatakiwa mnielezee mmoja baada ya mmoja niwaeleweni. Sasa kila mtu anaongea, kila mtu anaongea. Mimi nitaelewaje? Nitaelewa nini sasa mnavyofikiri nyinyi? Eh? Jamani, hebu achaneni na huyu mzinifu Mwamini kwanza. Nielezeni kwanza masuala ya kodi ya kodi.
Ah, dada nawe unakuwa mkali sana na wewe nawe. Kaa, utakuwa ombi kitu wewe. Mkali kama pilipili. Hey.
Niacheni.
Yaani uda mkubwa ndo alivyo. Huyu hana shukrani hata kidogo. Kitu kidogo anataka akifanye kikubwa, eh? Hebu angalia janga la mwanae hapa. Mimi ndo nimekuwa naye bega kwa bega. Mimi nambembeleza, lakini hana shukrani hata kidogo. Ananiona mimi kama chizi, kama punguani, kama ni mtu ambaye yani sina akili.
Sasa ndugu, tukae unalia nini? Nyamaza bwana.
Hapana, Mashavu inauma.
Mtu mzima kama huyu kukutoa ufahamu anakuona wewe kama ndezi, inauma.
Yule dada unakuwa hivyo, huyu naye kazidi bwana, umezidi dada. Mbona kwa hivyo wewe unakuwa na tabia mbovu mbovu? Unaona sifa eh? Unafikiri nikachoka peke yake, tumemchoka wote sisi humu ndani. Tunalibeba kina tena hata shukrani.
Yaani hapa tunakuacha peke yako. Kama mama mdogo Tukae alivyoondoka, tukuache nawe hivi hivi peke yako. Mama tuondoke.
Sawa sawa. Kaa hapo na toto lako. Toto tumbo kama vitenesi.